Watu usona niweka makovu, basi bora tulewe wote tunaishia.
Tafuta mwingine.
Poa tu hapa wenyewe hujalipa. Unaona umeniweka ngenge kwa sababu ya wivu wako, mwanaume mbaya. Basi tulewe tu.
Wewe ukipisa.
Poa tu, poa.
Wewe mwanamke piskali.
Fresh.
Mwanamke apigwi.
Tatizo wewe una wivu sana, ndo maana mimi nalia kweli. Wewe tatizo una wivu, unaniweka mpaka wala nini kwa wazazi, wewe sio mwenyewe nini. Wewe mwanangu kata tukate, wewe wenyewe kashalewa huyo.
Au si? Yo.
Wenye sidhani kabisa.
Wenyewe hafai wala nini.
Hapo mlangoni afika tanguka. Umeona sasa?
Unaona mwanaume gani kila siku pombe tu.
Umeona? Hey, hey.
Bora uondoke tu.
Unatoka pombe hapa ngalipo.
Bora uondoke tu.
Hey, hey, hey.
Poa tu.
Nitarudi nikipata nafasi.
Hey, utaenda kulala nayo mkuti na kuti. Kwa hiyo sasa mwanangu ndio hivyo sasa kabi ndio basi mimi nakufunika na sio nini au ulale hapa nikufunika.
Sitaki tena kunywa. Sitaki. Sitaki. Kaka sitaki tena.
Hii chupa atakikunya mwangu pige mbeta kabisa.
Si tena. Sitaki.
Wewe utaki? Ah, basi basi.
Kaendelee kupumzika.
Haina shida, nenda kapumzike njiani hapo.
Nenda kwangu.
Ah, poa poa poa.
Yeah.
Shumila! Shumila! Shumila!
Be.
Dada, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi. Dada, mme wako.
Mume wangu afanyaje? Mbona unanitisha?
Dada, mme wako yupo huku amelala, sielewi sasa amezimia umefanyaje?
Wapi?
Huku chini.
Jamani, mume wangu.
Huku.
Mnaogopa nini? Mnachokiogopa nini? Mlifikiri nimekufa? Mimi sijafa. Ninaishi kabisa kama nyinyi mnavyoishi. Mnashangaa kuniona aye na mimba ninayo, sikutoa mimba. Mimba sijatoa. Hilo mlijue. Alafu hivi mnajua nina mpango gani juu yenu? Mnajua nina mpango gani nyinyi? Kikoti na Ramadhani mlinikamata kwa nguvu, mkaniingiza chumbani, mkaninywesha madawa ya kulevya. Kikoti ukanibaka. Upo mpaka hapo?
Merina. Merina, mimi wakukufanyia hivyo?
Ndivyo ulivyofanya. Shangaa kwa nini unifanyie hivyo?
Lakini Merina, mimi na wewe wote ni wanafunzi. Na isitoshe mahusiano yetu tulikubaliana.
Tulikubaliana,
Merina.
na leo hii mimi ni mjamzito. Nilikuwa nina ndoto zangu za kusoma kufika mbali. Mimi na wewe tulikubaliana mninyweshe madawa ya kulevya, mimi mnikamate kwa nguvu mninyweshe madawa ya kulevya mnibaki. Nilikubaliana na wewe, nilikubaliana na nyie. Sasa sikilizeni, inabidi mtoe msaada mzuri tu kwa polisi. Muambie ni nani anawauzia madawa ya kulevya, madawa ya kulevya mnayapata wapi, na mnapata wapi ujasiri wa kumbaka binti anayesoma na ukampa mimba. Jiandaeni. Nadhani mmenielewa.
Lakini Merina, kwa nini tusikae chini tukayazungumza?
Tuzungumze nini? Unataka tuzungumze nini mimi na wewe? Kikoti, hivi unavyojitazama, hebu jiangalie. Unazi ya kukaa kuongea na mimi tena? Kama ulikuwa unaniangalia tofauti, basi amka kwenye huo usingizi na uniangalie vizuri sana. Mimi sio Merina kama unavyonichukulia na unavyonizania. Mimi ni Merina mwingine.
Merina.
Kikoti. Jambo lishazidi kuwa kubwa Kikoti. Kama nilivyokuambia.
Mume wangu, una wiki ya pili sasa uonekani hapa nyumbani. Yaani hata matatizo yanayotukabili huku mtaani huyajui. Hivi unajua shemeji yako Merina yuko wapi?
Mimi sijui.
Ni kweli lazima usijue. Wewe unafikiri ni nani atakupa taarifa hii? Yaani umekuwa mtu hueleweki. Huna msimamo wa kuwa kama baba mwenye nyumba hata kidogo.
Ah.
Mimi nakwambia ukweli. Subiri leo nikwambie.
Ah.
Subiri nikwambie.
Unaanza dharau.
Merina amepoteza maisha. Na hii yote imesababishwa na Kikoti. Kikoti mtoto wa mama Kikoti unayemfahamu wewe.
Kikoti? Kikoti?
Ndiyo Kikoti. Na hii yote mpaka upati taarifa yoyote. Hauko makini na familia yako. Jaribu kubadilika kwanza. Pombe itakupeleka wapi? Itakusaidia nini pombe? Yaani tuna matatizo huku mtaani, tuna matatizo mpaka sielewi.
Mimi dada, mimi Merina mdogo wako. Dada, ni mimi dada. Dada, naomba nisamehe. Dada, nisamehe.
Merina, ulikuwa wote wapi siku zote?
Dada, nilirubuniwa na Kikoti na rafiki yake wakaniambia niende nitoe mimba. Dada, nilipofika nikajiuliza maswali, tumezaliwa wawili. Nikasema hapana, nikinywa dawa za kienyeji nitakufa. Nikakataa. Dada, nisamehe. Dada, nina mimba. Dada, samahani dada. Dada, nisamehe.
Merina mdogo wangu, ulikuwa wapi siku zote?
Dada, dada, nisamehe. Nisamehe dada. Dada.
Bora mdogo wangu umerudi. Ni bora ulivyoacha kukifanya hiki ulichotaka kukifanya. Hakika ingeniumiza sana na ingenitesa sana. Mungu akubariki kwa kukupa akili nyingi mdogo wangu.
Nakupenda dada.
Nakupenda pia mdogo wangu.
Ya shoga yangu na wewe. Una haraka sasa hivi hapo nafika, mbona shoga yangu?
Mimi sio mzimu. Mimi ni Merina halisi kabisa. Na mguu huu unaoona nilikuwa nakuja kwako kukupa taarifa za mwanao na kukuambia hivi, mama, saizi jiandae kisaikolojia. Jiandae vizuri tu. Moyo wako, akili yako itulie, kwa sababu yanayokuja ni mazito. Isije yakafika ikawa kama umeshtukizwa, yani ikawa ni mlipuko tu. Kwa huu unayajua kwamba yapo yanakuja saa yoyote na siku yoyote. Mwanao Kikoti na rafiki yake Ramadhani walinikamata mimi kwa nguvu, wakaniingiza chumbani kwake, wakaninywesha madawa ya kulevya, na mwanao Kikoti akaniingilia mimi. Leo hii mimi ni mjamzito. Si kwamba mimi nilitaka hayo mambo. Mimi nilitaka nisome nimsaidie dada yangu. Mama, jiandae. Lakini pia mwanao si kwamba tu mimi alininywesha madawa ya kulevya. Mwanao ni mvuta bangi, analisokota vizuri tu. Bora yako mwanao ana mama. Mimi Merina sina mama, lakini dada yangu ni zaidi ya mama. Nimekuja kukupa hayo tu, mjiandae, sitanyamaza na kwenda.
Cheche, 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 zinachoma moyoni. Cheche, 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 zinachoma moyoni.
Mimi sihusiki na hizo tuhuma anazonipa. Mimi mwanao sijawahi kuvuta bange wala kumbaka mtu. Mimi sihusiki kwa lolote lile. Wanasingizia mimi sijawahi kuvuta bange. Mimi sijawahi kubaka. Mimi sijui hata unga unafanana vipi. Wanasingizia mamangu.
Lakini mama, anachokiongea kaka Kikoti inaweza ikawa kweli, maana sijawahi kumuona anavuta bangi, sigara sijawahi kumuona, lakini katika swala la Merina na kaka inaweza ikawa kweli, kwa sababu shule mzima wanajua.
Oh, mnateteana sio? Mnateteana ujinga. Kikoti mwanangu. Kikoti mwanangu. Mimi yule msichana amenikabili mwenyewe kabisa na kuniambia haya yaliyotokea. Kwa nini wewe unasema sio kweli mwanangu anakusingizia? Kwa nini lakini? Yaani mwanangu wewe unasema hapo kabisa unakataa, yani uko serious kabisa sio wewe. Wakati yule msichana amenikabili mimi mwenyewe. Tukiwa wawili ananielezea hayo matukio. Leo Kikoti unanikatalia kabisa sio hujafanya chochote. Kikoti.
Mama, mimi nadhani wewe ndio umenilea mpaka kufikia hapa. Unajua tabia zangu zote. Mimi siwezi kufanya upumbavu kama huo. Siwezi hata siku moja. Ninasingiziwa mama yangu.
Kikoti mwanangu, Kikoti. Umenizalilisha pakubwa sana mwanangu. Pakubwa. Yaani kwenye huu mtaa mimi nimechafukwa, nimechafukwa, nimechafukwa mwanangu. Kila nikipiga hatua Kikoti. Nikipiga hatua Kikoti. Kikoti wewe ni nini lakini mwanangu Kikoti?
Mimi naamini Merina kuna mpango anaupanga juu yangu, lakini mimi sihusiki kwa lolote lile.
Lakini mimi nakwambia mwanangu. Nakwambia mwanangu Kikoti. Ikibainika, ikibainika. Kinachosemekana ni cha kweli mwanangu Kikoti. Hapa kwangu utapaona pachungu. Utapaona pachungu mwanangu Kikoti nakwambia. Haijalishi nimekuweka tumboni miezi 9. Nimekuzaa mimi. Lakini mwanangu hapa kwangu utapaona pachungu. Utatokomea huko utapajua mwenyewe. Na maisha yako haya ya majanga kila siku. Kila siku wewe ni majanga, maana ndio maisha yako uliyachagua, uliyotaka mwanangu, ni maisha yako ndio haya.
Cheche, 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 zinachoma moyoni. Cheche, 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 zinachoma moyoni. Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Kila siku mimi maumivu. Cheche, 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 zinachoma moyoni. Cheche, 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 zinachoma moyoni.
Walda. Walda. Tuondoke shule. Haya.
Nimekuchelewesha.
Amna.
Wewe. Nani alikupa ruksa kwenda kumchukua huyu nyumbani? Naongea na wewe. Nani kakupa ruksa kwenda kumchukua huyu nyumbani?
Samahani mama.
Samahani mama, unaijua maana samahani wewe? Nakuuliza, unaijua maana samahani wewe? Naongea na wewe.
Nisamee mama.
Nikusamee nini? Ulikuja nyumbani kwangu siku nilikukuta pale, nilikwambiaje? Naongea na wewe, nilikwambiaje?
Niondoke.
Leo kilichokufanya uinue mingaliba zako hizi kwenda nyumbani kwenda kumchukua huyu?
Nilimpitia twende shule.
Pumbavu wewe, nilimpitia kwenda shule. Nani alikwambia umpitie uende shule? Ruksa alikupa nani? Mwanzo leo na mwisho leo. Kumchukua huyu kwenda na shule. Unaelewa? Unasikia? Ukirudia na kutandika bakola. Toka hapa. Kitu gani kilichofanya uende shule? Kwa unajiamlia tu kwenda shule. Nani alikwambia uende shule na kuuliza? Kila siku naongea na wewe, kila siku naongea naye kuhusu swala hilo hilo. Wewe kwa nini usikii wewe Walda? Subiri nikuonyeshe. Maana kila siku wewe mtoto usikii, kila siku wewe Walda. Walda wewe Walda ina gani wewe usioelewa? Kwa sababu kila siku nakuongelea kwa mdomo ndio usikie. Subiri nikuonyeshe leo. Labda kichwa chako kitakaa vizuri. Kila siku wewe Walda naongea kwa mdomo unisikii, kila siku naongea kwa mdomo unielewe. Wewe mtoto aina gani? Kwa nini kila siku unaomba neno hilo kwa mdomo unisikii? Utarudia rudi. Utarudia rudi. Mwanzo leo na mwisho leo tena. Nisikusikie. Pumbavu wewe. Mtoto aina gani sasa hivi kuinuka? Haya, nyumbani. Twende huko. Shule.
Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu.
Mdogo wangu. Na jamani mdogo wangu.
Jamani mwanangu. Mbona analia jamani?
Lete begi mwanangu. Lete begi.
Jamani mwanangu.
Karibu sana mdogo wangu. Karibu. Karibu sana mdogo wangu.
Jamani dada mwanangu mimi.
Karibu.
Jamani mtoto wangu.
Jamani mdogo wangu. Karibuni ndani. Karibu sana mdogo wangu.
Kiukweli mamdogo, siwezi kumfichia mama maovu yake. Ni bora leo nikazungumza ukweli, kila kitu kwa kitambua. Mama alikuwa anamnyanyasa Walda kiasi kwamba anafikia hatua ya kumzuia asiende shule. Sio uniangalie na kudanganya.
Unaongea uongo.
Kwa nini nikusingizie mamangu? Mama anamzuia Walda asiende shule.
Tiwalda, ni kweli.
Aliniambia kuwa mamangu mimi ameshafariki.
Wewe kumwambia mwanangu mimi nimekufa.
Hapana mdogo wangu, hawa watoto ni wachonganishi.
Hapana nini, hapana, usiwaambie watoto useme wachonganishi.
Yaani ni wachonganishi kabisa hawa watoto.
Nimekufanyia mambo mangapi wewe mwanangu na udiriki hadi kumnyima chakula kweli?
Ulikuwa unamtisha, unamwacha nyumbani asiende shule. Kila nikijitahidi niende naye shule unanikataza afanye kazi za nyumbani, unakumtishia vitisho, amefariki mama yake.
Na nyinyi watoto, punguzeni ukali wa maneno. Mna uhakika na mnachokiongea?
Sikiliza, usiwaambie watoto wapunguze ukali wa maneno dada. Wache watoto waongee.
Hawa watoto ni wachonganishi.
Hapana, hapana, hapana dada.
Wachonganishi mdogo wangu.
Yaani wewe kumnyima chakula mtoto wangu, unamwambia mimi nimekufa kweli? Mimi nimekufa dada? Wewe unadiriki kumwambia mtoto wangu mimi nimekufa? Utaki mtoto aende shule.
Umesahau dada, nimekusaidia mambo mangapi wewe? Eh?
Hivi wani mnyime chakula mpaka leo kweli mdogo wangu ungemkuta iko hivi.
Na sio hilo tu mama.
Ulimwachaje?
Acha watoto waongee.
Mama, sio hilo tu. Wewe ulikuwa unamlazimisha wa afue. Wa huyu anaweza kufua huyu? Unamwachia minguo yote ya kwako ya Shania unampa afue.
Aoshe vyombo.
Haya dada.
Kweli?
Yaani afanye kazi za nyumbani, atakiwe kwenda shule huyo.
Ai, nyinyi watoto tena
Jamani, na ndio maana sikio nimekuja nimekuta mwanangu analia.
Sio kweli.
Inasikitisha kwa kweli.
Sio kweli mdogo wangu, yani haya maneno ni watoto tu, yani wanachonganisha tu.
Hapana, hawa ni watoto wako, hawezi kusema uongo. Na mtoto wangu amekiri ni kweli. Huyu ni aoni tu lakini anaongea dada.
Kwa hiyo unawaamini?
Hapana.
Unawaamini kuliko mimi?
Hapana, ndio ninawaamini, ndio ninawaamini.
Haya, kama unawaamini.
Sio haya tu ulichokifanya sio kizuri, sijapenda kabisa. Kumbuka na hapa ni nyumbani kwangu. Umeelewa? Na hapa ni kwa mtoto wangu huyu. Umenielewa?
Wewe si ulisema hii ni nyumba aliyoacha baba? Ina maana utudanganya?
Aloacha baba. Ndoa yako yenyewe ilikushinda wewe. Tena usitake nikaongea mambo makubwa mbele za watoto.
Basi tena mdogo wangu.
Eh? Ndoa yako yenyewe ilikushinda, lakini nani alokubeba?
Unataka tena tufikie huko tena?
Sitaki, lakini wewe hapo mambo unayoyafanya unataka mimi nifikie huko.
Lakini mama mdogo, ndoa yake imemshinda vipi? Maana sielewi.
Nyamaza na wewe, mtoto mdogo yanakuhusu.
Anyamaze nini? Inabidi wafahamu ujinga uliofanya, afu unafanya mambo ya ajabu mbele ya watoto.
Yanakuhusu. Wewe mtoto mdogo unataka ujue nini? Kinachotaka ukijue kitu gani?
Hapana Shania, huyu mama yenu sio mtu mzuri nakwambia. Huyu sio mtu mzuri hata kidogo.
Hapana mdogo wangu, tusifikie huko.
Eh? Hapana, hapana.
Udugu usije ukavunjika kwa sababu hiyo.
Unafanya mbele ya mtoto wako huyu wa kike, unamfundisha kitu gani? Hii nyumba ni urithi wa mwanangu, sio yako wewe. Au unataka na nimesema mbele ya watoto wako ajue. Kwa kama tulivyoongea dadangu, nafikiri mimi na tushaongea mambo mengi. Mimi inabidi niende mjini kule, nimepata kazi. Kwa hiyo wewe najua umepatwa na matatizo ya kuachwa na mume wako. Asikupe shida, nyumba ipo hapa, utawachukua wale watoto utakuja kukaa nao hapa. Lakini tu nilindie mtoto wangu. Ninakuomba mtoto wangu umlinde vizuri, asome, apate mahitaji yote kama binadamu yoyote yule. Anapopata kwanza mtoto wako na mwanangu apate mahitaji hayo hayo. Kama utakavyoishi vizuri na watoto wako, basi na mwanangu ishi naye vile vile. Yaani nakuomba, najua mwanangu ninakuachia mdogo sana, mimi ninaondoka.
Usijali mdogo wangu. Ondoa shaka kabisa kuhusu Warda. Tena ondoa shaka.
Ndio.
We nenda kafanye kazi kwa amani kabisa. Yaani usijali mdogo wangu kuhusu hilo. Yaani usijali kabisa, kuwa na amani.
Sawa sawa dada, kwa ndo hilo tu. Mimi naomba ukae na mtoto wangu vizuri, na mimi sitokusahau. Nikifika kule mawasiliano yapo, tutakuwa tunatumiana.
Nakushukuru sana mdogo wangu kwa huu msaada ulionipatia.
Ndio.
Yaani mimi sijui ningekuwa mgeni wa nani kwa kweli.
Usijali, wewe ni dada yangu, ni lazima tu nikusaidie. Nishakwambia hapa nakupa siku hizi mbili. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu.
Mdogo wangu, tusifikie huko, si ndugu.
Hapana, nyanyuka mwanangu, twende ndani.
Kwamba ndo udugu umeishia leo, umeisha hapa leo.
Ndugu gani? Siku mbili tu. Hapana, hapana, siwezi kuvumilia huo ujinga. Watoto wako waache, mimi nitakaa nao, mimi sina roho mbaya kama uliokuwa nayo wewe. Twende mwanangu ndani.
Siku mtimu. Una visa yezi shidani. Kila siku ni vurugu ndani ya nyumba. We Shubira! Shubira! Baba. Fine. Hivi unamjua Zedi? Zedi unamjua kuuliza?
Zedi,
Kwanza nimeota ndoto. Kuna mtu anaiba shamba langu, anavuna asipopanda. Ila achana hayo. Zedi unamjua?
Zedi.
Na nimepata habari kwamba hii mimba alikuwa nayo Merina sio ya Kikoti, ni ya Zedi.
unachokiongea unajisikia, unakielewa au unaongea tu ili mradi?
Mimi sio nipate habari mtaani. Mimi si mzee mtaani. Wewe kaa ndani. Kwambia mimba ya Zedi sio Kikoti.
Sio mbaya. Na mimi ni wazee zangu vijiweni tunapenda habari. Wewe baki ndani tu. Kaa ndani. Pata habari hii.
Hivi mme wangu, hizi habari zingine za uongo za unafiki unazitolea wapi?
Unafiki wewe unafiki.
Kwa hiyo huko gulabuni hamnaga mambo ya kufanya. Mnaongelea mambo tu hata hayapo. Hivi
Ke. Chakula kipo. Chakula kipo nauliza.
mimi nikajua unashibaga hizo pombe.
Nganya shwari na pombe. Nijibu.
Kaangalia mezani huko.
Angalia mezani. Tukula kwa sasa hivi hapo. Mbafu.
Zedi, sitakuwa tayari. Zedi, unataka kutuchafua mimi mdogo wangu. Isitoshe umempatia mpaka ujauzito. Sipo tayari.